Kama shirika tumeconnect wadau waweze kusaidia wanawake wenye ulemavu kuja kushiriki kwenye maonyesho ya 49 ya Sabasaba, kwa sababu wanawake wenye ulemavu wengi wanapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi, lakini pia za kijamii. Unajua, ufikaji wao kwenye maeneo haya hapa ni mgumu kidogo, sio ufikaji wa mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida anaweza akapanda usafiri daladala akafika mara moja, lakini kwa mtu mwenye ulemavu lazima atumie private kwa sababu ya aina ya ulemavu wake. Unamkuta mtu anatumia wheelchair, ana bidhaa zake, hawezi kufika hapa. Kwa hiyo UN Women kwa kushirikiana na ADI International wametusaidia sisi kuwezesha nauli za wanawake wenye ulemavu kufika hapa kufanya biashara zao kwa uhuru na amani na kuondoka. Pia vile vile tunashukuru tunayo mafunzo maalum kabisa kwa wanawake wenye ulemavu hapa, pamoja na maonyesho ya kimataifa ya kibiashara haya tunayoendelea nayo, maonyesho ya kitaifa ya kibiashara. Tunaye mtu anatoa elimu kwa ajili ya kuwapa wanawake wenye ulemavu waelewe mifumo ya manunuzi ya serikali, ili wanapohitaji kuifikia ile mifumo ya manunuzi ya serikali waweze kuifikia kirahisi, kwa sababu serikali yetu imekuwa ikitujumuisha kwenye masuala ya kiuchumi kama kutupa mikopo ya 2% ya watu wenye ulemavu, lakini tumekuwa tukipata elimu mbalimbali kwa ajili ya kufikia ile mifumo ya manunuzi ya serikali. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuwapa wanawake wenye ulemavu maelekezo ya kufikia ile mifumo ili na wao wapate tenda mbalimbali kutoka serikalini. Na hapa tuna wanawake wenye ulemavu kutoka mikoa mitatu. Tumewaleta wanawake wenye ulemavu kutoka mkoa wa Mtwara kwa ufadhili wa UN, tumewaleta wanawake wenye ulemavu kutoka mkoa wa Pwani kwa ufadhili wa UN, tumewaleta wanawake wenye ulemavu kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Hivi sasa hivi hapa wanawake wamepungua, wameshaondoka, lakini ukifika saa 2, saa 3 asubuhi utakuta wanawake wenye ulemavu wamejazana hapa na wanaendelea na biashara zao. Mwanamke na uchumi na uongozi. Bila uchumi na uongozi kwa wanawake wenye ulemavu, maisha kwao hayawezi kuwa sawa. Lazima wajihusishe na fursa zote za kiuchumi na uongozi kama serikali yetu ilivyotupa fursa hizo katika nafasi za kiuchumi na uongozi. Mimi kama mkurugenzi wa Movement of Women with Disabilities in Tanzania, mojawapo ya kazi yangu ni kuhakikisha hawa wanawake wenye ulemavu fursa ambazo zinapatikana kwenye nchi yetu wanazifikia kirahisi. Hivyo kazi yangu mojawapo ni kutafuta wadau na kuwaconnect wanawake wenye ulemavu na wadau, kutengeneza mahusiano ya wanawake wenye ulemavu na wadau ili waweze kufikia fursa zao kirahisi. Hivyo mimi nitoe shukurani hii kwa UN Women Tanzania kwa kuwa wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha masuala ya wanawake wenye ulemavu katika nafasi za uongozi na uchumi kwa mwanamke mwenye ulemavu zinafikiwa kirahisi, kuanzia kwenye mifumo, sera mpaka kwenye vitendo. Sasa tuko kwenye maonyesho. Asanteni sana.